Lo. Aibu naona mie. Alafu eti nadanga. Unadanga unadenja wewe mwanamke. Yaani viatu vya shilingi 5,000 vimekushinda hivyo. Kazi kudundia dundia. Ndio maana mimi natafuta leo watu wasije wakanizoea humu ndani kama maharage ya Mbeya vile. Natafuta viatu vyangu vingine nashangaa sivioni. Kumbe unavyo wewe unatamba navyo tu mtaani. Ah, leo sina muda ya kuongea. Nige mali yangu mimi nitembee.
Hey, kaka stop. Kumekucha. Sasa viatu vya shilingi 5,000 mimi si nimekuazima tu mara moja.
Kuniazima? Wewe umeniambia kama uniazima. Wewe si umeviona tu pale umevivaa. Wewe.
Sijakukuta nyumbani lakini. Nyumbani si ulikuwa haupo wewe?
Wewe. Kwa kama hujanikuta ndio usiniambie. Namba za Daji una? Si ungempigia? Usinigande gande kaa ukoma. Sasa naomba hivyo viatu vyangu kama umeshindwa kunipa kwa nini?
Subiri kwanza, subiri.
Nini?
Wewe. Naenda hivi nikirudi nitakupa basi 5,000.
Sasa hayo ndo maneno ya kuongea hapa. Kama hiyo 5,000 sawa. Sema usije ukanifanyia kama anachokufanyia wenzio, kwa anakukopa afu hakulipi.
Ila sijapenda hiyo tabia ya kunizalilisha hapa njiani ndio nini?
Yaani bando langu afu unanipangia cha kuposti. Hivi wewe una akili timamu wewe? Usinitafute ya rohoni kabisa. Faa, naomba viatu vyangu.
Siaishe basi.
Afu usinipande kichwani. Kitu changu afu unanipanda panda kichwani. Shilingi 5,000.
Ndio basi baadaye nitakupa baadaye.
Umeisema mwenyewe hiyo.
Ndio.
Sitaki unifanyie kama mabwana zako, oh nitakupa nitakupa, wanakukopa afu mwisho wa siku hawakulipi.
Hapana bwana.
5,000.
Kweli tena nikirudi tu nikumbushe. Ila sijapenda, sio tabia nzuri. Ndio nini kunizalilisha kama hivi njiani?
Hujapenda, yani bando langu afu unanipangia cha kuposti. Wewe una akili timamu wewe? Usiniamshe kabisa, usiamshe majini.
Basi.
Yaani wewe.
Basi.
Muangalie kwanza.
To.
Shoga yangu, Latifa mbona kuja kubaruza pale shuleni?
Niambie.
Unabwata? Simuwezi. Hatari.
Na yule mama mtu mzima naye kujizalilisha vile ndio nini? Maana sio kwa nguo alovaa.
Shogele kaja kujidhalilisha. Kavua nguo ndugu wangu.
Usiniambie.
Kafanya maajabu pale sijapata kuona shoga yangu. Mpaka najiuliza faa wangu yuko wapi? Kwani ndugu liingilia wapi?
Ndugu yangu, kuna mtu aliniita hapo.
Usiniambie. Wewe tena kwa kuitwa itwa upoi.
Vipi yule mtu mzima naye ile misamba ndugu yangu na kukauchi vile?
Bora hata hiyo misamba. Wewe umeona kavua nguo na kwamba shoga yangu ya matako yake. Mungu mwenyewe anajua.
Usiniambie. Au hujarekodi?
Upo. Simu yangu ilizima chaji shoga.
Wewe kimekuta? Hiyo ni salamu.
Wewe salamu nakusaidia nini?
Wako umefuata nini?
Jola vyetu.
Sasa hapo namuuliza nani?
Hey, mbona tapeli? Ndio mshatapeliwa.
Kwa hiyo kama sasa mimi naona kama kwanza hivi ndio vijola vyetu. Nyinyi hamjatoa hela kila siku tena nyinyi ndio mnakopwa, hamna hela kununua hivyo vijola. Kwa mtoeni wa dada yenu kama ndio yupo ndani, sio dada yenu, sio dada yenu, mumtoe mtupe vijola vyetu. Sisi hapa tuelewi.
Dada umekuja vibaya. Yaani hapa ulipoingia sipo kabisa, sijui unaelewa?
Nije vizuri. Nye vipi? Nije vizuri wakati mimi yani mimi unajua shule ngapi sijaenda. Dada yenu kila kitambaa nikimpelekea hashoni. Wewe unajua shule ngapi?
Kofi alilii.
Yaani soma la kwanza, soma la pili anafanya ujinga. Mimi yani nimetoka huko kwake sijamkuta. Nakuja hapa simkuti. Nyi kama nani eh?
Najikuta mimi ndo mimi.
Sasa naomba nikuulize, hapo umemkuta nani?
Wewe kelele mkopoaji hujaulizwa.
Eti kelele mkopoje wewe umeuliza nyaa uso mtoto kwa uso wa balaa.
Dada taratibu.
Kwanza anza kujiangalia wewe, mwangalie wewe uso te unainakushinda chini ya buku kupaka mtoto wa kike, ukanukia ukapendeza.
We!
Dada naomba nije vizuri, nitakuchakaza uje kwenye uwanja wetu juu.
Nyinyi mnajionaje mtau?
Sasa hapo namuuliza nani? Hapo namuuliza nani? Si mkamate mpeleke polisi huko.
Nauliza wote wa familia hii mnaoshindikana. Nauliza wote wa familia hii.
Unajua unanichekesha uso mtoto kwa ya magimbi, usimtumie mijicho.
Sisi sio katuni, sawa? Kuchekesha ndio ya kuchekesha. Tumekuja tunamtaka utapeli wenu. Hizo habari za kuchekesha sisi sio ndio. Dada kwa mwana moja taratibu, unanielewa? Unanisikia dada? Tena naona hicho kijola changu. Nishakiangalia juu mpaka chini kijola changu.
Wewe sikiliza, usibwabwaje sana.
Stop. Mimi sibishani na mtu mwenye rangi nne kama bendera ya Tanzania.
Sawa eh?
Upo. Mimi mtu wa kike na rangi yangu asilia. Mikono imekukomaa kwa milosheni.
Wewe lotion kupaka zinakuhusu.
Dada wewe ni haya. Ina nusu neta namwambia ukweli upo.
Kwanza nicheke. Wewe unadanga unakopwa.
Subiri kwanza, subiri kwanza.
Niangalie mtu wa kike na rangi yangu na nimetumia kote upo.
Subiri kwanza, subiri, subiri kim subiri. Kwa hiyo mnatakaje?
Sisi tunataka shari na tunataka vijola vyetu.
Mnataka shari. Mnataka shari au sio?
Ndio hivyo.
Vijana hivyo mlileta hapa.
Tule subiri kwanza. Ungekuja taratibu hapo dada sawa? Vijana tunamtaka tapeli, hatuna shida na nyie.
Sasa mmemkuta?
Mngesema hivi tapeli wenu hayupo haya. Kwa nini cheleko nyingi maneno mengi?
Nyinyi mngekuwa mnataka ustaarabu, mngekuja kiustaarabu.
Wewe dada kama naomba utulie sawa.
Sijui mnaelewa?
Ustaarabu shari mmeitaka wenyewe, unanisikia kwa taarifa zako eh?
Hapa uwanjani kwetu. Hapa uwanjani kwetu msiletee vurugu kama hizo.
Kwa hiyo wewe mtanifanya nini?
Umeelewa eh?
Achana yana wanapokuja sisi tunapowapokea.
Niko uwanjani kwako na ninatamba dada.
Kwa nini natakaje?
Tunataka unavyovitaka wewe hapo sasa hivi.
Yaani mnapokuja ndo tunapowapokea. Nyesi mnataka ushari sasa hapa mpo katika uwanja wetu. Tunachukua, yani tunaweza kuamua chochote tunachokifanya.
Tunaondoka. Ukirudi hapa dada, yaani tuangalie kwa macho. Yaani tukirudi hapa dada, yaani tukalili kutoka juu mpaka chini dada, nimemaliza.
Tukalili tena utukalili kuanzia juu mpaka chini, tukalili tuangalieni. Yaani tukirudi hapa jiandae kwa mifupa.
Sina muda kumwangalia mtu ajifika kichefu twende shoga yangu, bali toka sasa sijielewa.
Nyie ndio mjelewa mmetapeliwa, mwangalieni nimenyoosha kama mtoto wa viazi, nipisheni
Kwendaga bwana uko.
Mwangalie yule naye ana rangi tatu.
nyie. Rangi tatu rangi nne kama bendera ya Tanzania, hata kushinda sisi kwenye rangi yetu asilia udugu.
Shefu. Chizi yule. Vitu vingine kama imevurugwa eh?
Kazi yako. Wanataka kuniharibia mudi yako sasa hivi.
Nyumba, ah, nyumba, oh, nyumba, ah, nyumba,
Shikamoo mama.
Mama jambo.
Sijambo. Mai kashaondoka.
Mai, Mai, we Mai we!
Abe.
nyumba, ah, nyumba,
Vipi? Mwenzangu afuata kwenda shule.
Tumbo linaniuma.
Hujajiandaa? Tumbo linauma.
Ndiyo.
Nenda shule, afu ukirudi nakupa dawa.
Tumbo linaniuma.
Nenda shule, ukishasoma ukirudi nakupa dawa unapona.
Tumbo linaniuma.
Nenda shule mwanangu, usiwe kama dada zako. Unaona wote hawana akili wote. Wewe mwanangu usome, unasikia mama? Anda kajiandaa uende shule. Utanikomboa mimi mama yako. Sawa mama?
Mimi tumbo linaniuma.
Nenda shule, nimekwambia nenda shule. Unasikia? Nenda shule.
Tumbo linaniuma.
Sasa we kama hutaki kwenda shule, pumbavu wewe. Wewe. Hey. Mtihani mwenzenu umenikuta. Usome mwanangu, mzonda wangu nakutegemea mwanangu, usiwe kama dada zako wote madangaji. Hakuna wafadhali, wafadhali hakuna, hakuna. Yaani asala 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 moja kwa moja jamani. Wewe nakutegemea mwanangu, mzonda wangu, usome mwanangu, unikomboe mama yako. Usiwe kama wengine matapeli, wengine wameza watu, wengine wadanga, achana nao wale. Wewe kuwa na akili zako za kusoma tu mwanangu. Na wewe pia hutaki kusoma. Soma mwanangu, soma mwanangu, soma. Mwanangu, mwelimishe mwenzio kusoma. Mwambie usipende kukaa nyumbani, twende shule, tunasoma soma, baadaye tutafanikiwa mafanikio yetu wenyewe. Eh? Mnaweza mkapata. Unajua yule mama nani, yule rais yule. Unamjua Samia? Ehe, yeye alianzia hivyo hivyo, anaenda shule, anasoma soma mpaka sasa yupo rais. Na nyinyi mtakuwa hivyo hivyo wanangu. Nasikia mama?
Eh, nimekuelewa.
Ehe, nielewe mwanangu, nasikia eh? Kaa naye mwenzio vizuri, mnavyoenda shule unamwelekeza, usifanye hivyo mamako kama vile. Umesikia mwanangu?
Ndiyo, nimekuelewa.
Mama, naomba hela ya shule.
Ji, ji, mpe mtoto hela shule.
Be.
nyumba, ah,
Anataka hela shule.
Mama, kwani hamna watoto wengine jamani mpaka mimi kila siku tu kumpela shule?
Na waona ko wapi? Walienda kudanga hajarudi, walienda kuiba meza watu hajarudi. Mpe wewe nakuona mwanangu, mpe mdogo wako aende shule.
Jamani, mimi nataka hela ya shule. Mmeniambia niende shule hapa yenyewe nachelewa. Sasa hivi fika saa 1 mimi siendi.
nyumba, ah, nyumba,
Sasa ungefanya hivyo tokea muda ule.
oh, nyumba.
Jamani mwenzenu nimechoka. Pole mwanangu. Pole mama. Pole, nyanyuka. Nimechoka mpaka nimechoka tena. Wakudanga, wakudanga, kuiba, wakuiba. Nimechoka kweli, nimechoka kweli, nimechoka. Pole mamangu, pole mwanangu. Pole nzwenda wangu. Pole. Nenda shule mama, nenda shule mama.
Kuna vitu kibao nyumba kama wamekosana na nyumba, ukimtazama dada hana ushauri kwa wezie, kutwa kuchambana kama mtu na mke mwezie, huruma kwa mama kutwa naonge, ila watoto wanalana, hakuna anayemsikia. Oh, nyumba,
Vipi kwani?
Si wale watoto wa majumba kule wanajikuta mabingwa sana. Tumeenda kule sisi kupata sare zetu. Walichotujibu, yani tukikwambia walichotujibu, kwanza wametufokea. Oh, sijui nyumbani kwetu, sijui nini tunachukulia nini. Tumetoka nduki hatuna moja, vijana hatujapata. Fundi tumeenda kule tumemkosa. Yaani hapa tulivyo sura zimetushuka kama nini.
Hivi nyinyi mpo wawili, kudhulumiwa mdhulumiwe, kuchambwa mchambwe, kutukanwa mtukanwe. Hivi naingia akilini kweli?
Sikiliza nikwambie bro, wewe mwenyewe unajua. Pale mmoja mchukua wanaume watatu, mmoja mdangaji. Kwa kuhusu kuchamba wanajua kuanzia mwanzo mpaka mwisho, hatuwawezi.
Ah, wale watoto wanne wa familia ya fundi.
Ndio wale unafikia wapi?
Kumbe ulikuwa wajui.
Ndio hao.
Sikia sasa, nyinyi mlikuwa mnaelekea wapi?
Ndio tunaelekea kwa
Cha kufanya hapa, mguu wenu mguu wangu, twendeni tutawaonyesha.
hilo ndio jambo. Ah, tuondokeni.
Tuondokeni.